Usiache kusubscribe, kushare, kulike na comment. Anuwaar Online TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله سيد الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote, kwanza naomba nitumie, maana nikichukua Saidi Jafar atakosa nafasi. Kwa hiyo fasaha kusema naomba nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwafikisha kuwepo katika mahafali haya. Naamini kwamba ni kwa kadari na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio tumeweza kukutana katika viwanja hivi. Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii. Na pili, nitumie nafasi hii vile vile kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammad pamoja na ali zake, sahaba zake na watu wote wema. Tatu, naomba pia nimshukuru Sheikh Abubakar kwa yeye kuwa sababu sisi kuwepo hapa katika mahafali haya. Kama walivyosema masheikh zangu wote kwamba bila shaka ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inshallah tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu akujalie kila la kheri na kuwekea wepesi wa kuendesha shughuli hizi katika miaka mingine ijayo, na thawabu hizi kama ambavyo sisi tutapata na wewe pia upate, na inshallah ziwe katika mizani ya amali zetu njema siku ya Kiyama. Na mwisho niwashukuru masheikh zangu wote ambao mmesema hapa kwa ufasaha mkubwa juu ya wajibu wetu kwa masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Na nimefurahi kusikia kisa cha mtu aliyeota kuwa sahaba lakini akashindwa mtihani kwa kuweka kichwa kwenye gurudumu la gari. Basi Ni kweli kabisa. Nilikuwa nasikiliza kwa karibu na kufuatilia hotuba zote nzuri na zina mafundisho, ikaniletea maneno ya Sayyiduna Umar bin Abdul Aziz alipokuwa akielezea wasifu wa masahaba, akasema maneno machache sana lakini makubwa mno. Alisema, tilka dima'u tahhara Allahu biha aidina fala nulawithu bialsinatina, kwamba wale masahaba walimwaga damu zao zilizo safi na Mwenyezi Mungu akazifanya damu zile ndio ziwe zitakazokuja kutusafisha sisi katika maisha yetu, kwa sababu wamepigana, sisi hatupigani tena, sisi ulimi tu, sisi tunaandika tu. Wao walimwaga damu zao kwa sababu walikuwa wana nia ya kuhakikisha kwamba Uislamu na Mtume vinasimama. Kwa hiyo damu zao zilikuwa sababu ya usafi wetu. Kwa hiyo sisi si vizuri tukachafua ndimi zetu kuwasema wao vibaya. Kuwasema vibaya masahaba ni sawasawa na kuukashifu Uislamu wenyewe kwa ujumla wake, kwa sababu ndogo tu, hawa masahaba wao ndio waliopata bahati ya kuishi na Mtume, na wao ndio walipata nafasi ya kupokea yale mafundisho ya Mtume ili wao wawe daraja kuyafikisha mafundisho haya kwa watu wanaokuja baada yao. Na kazi hiyo wameifanya kwa uaminifu mkubwa. Ndio maana dhahu bi anfusihim, dhahu bi amwalihim, walijitoa muhanga wao wenyewe, lakini pia mali zao. Halikuwa jambo dogo, na ndio maana hata taabiri ya Qur'ani, ukisikia maneno ya Mungu anaposema laqad radiyallahu au radiyallahu anhu wa radu anhu, ni maneno yaliyochaguliwa vizuri, kwa sababu Qur'ani ikileta maneno inayaleta kwa dika maalumu na kwa uslubu maalumu ili yaendane na kile kinachokusudiwa. Ingewezekana ikawa radiyallahu alayhi, ingewezekana, lakini imekuja radiyallahu anhu. Imeletewa hurufu ya jari tena ya mujawaza an, kana kwamba Mwenyezi Mungu anasema Mwenyezi Mungu ameondoa ghadhabu zake kwao, kwa sababu katika lugha ya Kiarabu, mashekhe nyinyi mnajua, ikiingia an, hata kama ni harfu jari itakuwa na tufidu almujawaza.
Ndio maana utakuta waman yarghabu an millati Ibrahim. Sheikh Walid, itakuwa nini maana yake? Kuchukia. Na raghaba maana yake? Kwa nini? Kwa sababu ya kujawaza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuja kusema radhiyallahu anhu kwamba hawa mimi siwachukii na wapenda, ghadhabu zangu hakuna kwao hawa tena.
Salini Mtume Muhammad.
Na ndio usulubi za kwa hivyo za kilugha ni adadi, sio? Sasa ukiwa Muislamu wa kweli ukafahamu thamani ya maswahaba, kazi walioifanya, jukumu walilojitwika, lazima ubaki kuwaangalia kama nyota zetu, si watu wa kuchezewa kwa ndimi. Meshiba pilau unataka kujifananisha na msahaba wa Mtume, huwezi hata kidogo. Unaweza ukajifananisha na mtu mwingine yoyote, sio sahaba, huwezi hata kidogo. Iko hadithi ya Mtume, hata kama wanasema fihi maqal fihi nadhar, lakini hata Sheikh Islam Ibn Taymiyyah kaisema hadithi, asema hivi: inna Allaha ikhtarani wa ikhtara li ashabi faja'alahum ansari wa ja'alahum ashari fa innahu sayati fi akhir az-zaman qaumun yantakisuna ala fala tuakiluhum ala fala tusharibuhum fala tunakihuhum ala alaihim halat al-la'na.
Salini Mtume Muhammad.
Hii ni hadithi ya Mtume na ipo kwenye sahihi mbili pia. Mwenyezi Mungu amenichagua mimi kama mtume. Utume si jambo la kujaza fomu ukaomba uteuliwe, ni jambo la uamuzi wa Mungu. Sasa amenichagua kama mtume, lakini pia akanichagulia sahaba nitakofanya nao kazi, wala haikutokea tu swadfa kwamba amekuwa ni masahaba zake, ni mpango wa Mungu. Ndio maana Bwana Mtume hakutafuta watu wapya, ni wale wale aliwakuta, akafanya kazi ya kuwabadilisha, na wale wale wakabadilika kuwa askari wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana wengi wao hata majina yao yalibaki yale yale. Sasa ni watu Mwenyezi Mungu aliwatayarisha waje kufanya kazi ya mtume. Ndio maana walikuwa tayari kufa au kutoa vya kwao kufilisike ili kazi ya mtume ifanyike. Halafu akasema baada ya hapo akawafanya hawa wawe ni wasaidizi wangu, lakini pia akawafanya mimi na wao tuwe na ukwe, tuoleane. Bahati mbaya huko baadaye, baada ya watu kuvimbewa, baada ya kushiba sana, wataamua kuwanakisi. Kuwanakisi maana yake ni kushusha zile daraja zao, kuwavunjia heshima, kuwatukana. Basi ikifikia hatua hiyo, hao bwana msile nao wala kunywa nao, msioeane, kwa sababu imethibiti juu yao laana. Na laana maana yake ni kutengwa mbali na rehema za nani? Za Mwenyezi Mungu.
Sasa tahsabunahu hayyin wa huwa inda Allahi adhim, waweza ukaliona jambo kwamba ni dogo, kumbe kwa Mwenyezi Mungu kubwa mno. Hatuna namna nyingine sisi zaidi ya kuwatetea masahaba wa Mtume, ndio jukumu letu, kwa sababu wao walifanya kazi ambayo leo inatufanya sisi tujivune kwamba tunaishi katika Uislamu kama njia aliyotengeneza wenyewe kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ina namna nyingi za kujielezea, na maelezo yake wakati mwingine yanahitaji ufundi wa kuyajua. Qur'ani huwezi kusoma kama gazeti, itakusumbua. Qur'ani inabadilika badilika. Unaweza kusoma zaka alafu baadaye kaja mambo ya ndoa. Inahitaji uambiwe na ufundishwe na uelimishwe kwamba hichi kitabu utaratibu wa kusoma ni huu na tafsiri zake zitatolewa hivi, na ukikisoma inavyotakiwa, nafasi ya masahaba utaiona imeelezwa vizuri tena kwa ufasaha. Soma hii aya, nafikiri ni Ahzab vile vile, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wa ma badalu tabdila. Hawa ni nani? So sisi hawa humu kati ya, unajua wale kama anaambia mtu mmoja namheshimu sana na ninamwamini, anasema wale masahaba kama wangebahatika kupata uhai katika wakati wetu huu, wangejua sisi ndio makafiri wa akhir zamani. Na sisi tungepata fursa ya kuishi katika uhai wao, tungefikiri ni aina fulani ya vichaa kwa namna alivyokuwa akimpenda Mwenyezi Mungu na Mtume, kiasi kwamba mtu anaweza kumuua mwanaye, mtu anaweza kumuua babake. Si jambo dogo. Sasa wanatajwa kwenye Qur'an kwamba miongoni mwa hao maswahaba, mimi muumini hapa nasema maswahaba, ndio tafsiri yangu, minal mu'minina, katika hao maswahaba rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, wako wanamume wa hakika kabisa ambao wameyathibitisha yale walioahidi Mwenyezi Mungu tokea wamekubali kuwa chini ya Mtume. Faminhum man qada nahbahu, wengine wamemaliza maisha yao waishakufa. Wa minhum man yantadhir, wengine wameendelea lakini wamebaki katika msimamo huo. Wama badalu tabdila. Huwa sifa leo tunao sisi hivi, ikitokezea ndugu yangu umeletewa hapa Prado, waambie bwana, fanya utaratibu kidogo, mtukane sahaba, wangapi watabaki? Wala hawakubadilishi. Kwa hiyo mimi nitaka niseme haya kwamba masahaba kwa sisi ni taa letu, tuwatetee, tuwapiganie, lakini pia tuandike maisha yao na tuandike kwa lugha ambayo watu wote wanajua. Lugha ya Kiarabu wakati mwingine kizunguzungu. Tuandike tarehe za maswahaba, mashekhe. Hii hazina iliyoko hapa ya wanawazuoni hapa, Halafu wote baada ya miaka 10 mtakuwa hampo na hakuna mtu aliacha maandishi, itakuwa aibu. Tuandike haya ndio maneno yako. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Basi Saidi Jaafar, shekhe letu, na kuomba uje hapa na ukamsali kwa yale aliyosema. Yetu sisi ni
Usiache kusubscribe, kushare, kulike na comment. Anuwaar Online TV.